Ninawakaribisha tafakari pamoja neno la Mungu ambalo linatuongoza katika mahubiri yetu kama lilivyo katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi ule wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, haya njoni semezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umeturuhusu kuwepo katika ibada ya leo, na ibada hii ambayo inaitwa ibada ya Jumatano ya Majivu, na siku ambayo tunaanza rasmi majira ya Kwaresima. Kupitia neno hili ambalo nimelisoma, e Mungu, ninaomba uzungumze nasi, utualike e Bwana kuwa karibu na wewe kwa njia ya toba, ili tuishi maisha yanayokupendeza wewe na tukuzalie matunda, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema ya kuabudu pamoja nanyi katika ibada hii ambayo kwayo tunaanza majira ya Kwaresima. Wapendwa, leo ni siku ambayo tunaanza rasmi jira la Kwaresima. Kwaresima ni jira linalotualika kutafakari mateso ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye aliteswa kwa ajili yetu, alisulubiwa kwa ajili yetu, alipigwa ili sisi tuponywe, aliteswa ili sisi tuwe huru na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya leo hujulikana katika makanisa yote ya Kristo duniani kote kama Jumatano ya Majivu. Makanisa mengine hupaka majivu katika vipaji vya nyuso zao wakati wa kuadhimisha siku hii ya majivu. Makanisa kama Roman Catholic kwa mfano wanafanya hivyo. Na mimi kwa muda ambao nilipata nafasi ya kutumika katika nchi ya Ufilipino, nilifanya kazi pamoja na kanisa linaloitwa UCCP, United Church of Christ in the Philippines. Na wao wakati wote katika ibada kama hii tulikuwa tunafika mbele, tunapokea alama ya majivu kwa msalaba hivi. Na anayetoa alama hiyo anasema ulitoka katika udongo, utarudi tena katika udongo. Sisi katika kanisa letu hatulazimiki kufanya hivyo, lakini tunaalikwa kutafakari juu ya toba, kuvaa majivu na magunia ndani ya mioyo yetu ili tuweze kutubu toba ambayo inastahili mbele za Mungu. Katika Agano la Kale, toba iliambatana na kuvaa magunia na kujipaka majivu kama ishara ya unyenyekevu mbele za Mungu. Watu walipotaka kutubu, watu walipopokea taarifa za kutisha, wakahitaji kutengeneza na Mungu. Wengi kama sio wote walivaa magunia na kujipaka majivu kama ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu wanapofanya toba. Alama hii ya kujipaka majivu pamoja na kuvaa magunia ilikuwa inawaalika kujiona mbele za Mungu kwamba mimi ni mavumbi tu na nitarudi tena katika mavumbi baada ya maisha haya. Sisi sote jinsi tulivyo hivi tumetokana na mavumbi ya ardhi, miili yetu hii, na baadaye baada ya maisha haya tutarudi tena mavumbini, tutarudi tena mavumbini. Hii tunamshukuru Mungu kwamba nafsi zetu na roho zetu hazitapotea milele. Sisi ambao tunamwamini Yesu tutarudi tena kwa muumbaji wetu. Bwana asifiwe. Bila neema na rehema za Mungu, mimi si kitu, si lolote, ni mtu anayestahili hukumu ya Mungu. Mwandishi mmoja ameandika kitabu kinachosema From Dust to Grace, kuonyesha kwamba sisi kwa asili ni mavumbi, ni majivu.
Lakini neema ya Mungu kupitia toba inatuweka kuwa watu wa thamani mbele za Mungu. Thamani yetu tulio nayo mbele za Mungu ni matokeo ya neema ya Mungu inayoshuka kwetu. Tunapotubu tunapewa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia tunasoma watu ambao walipopokea habari zinazowataka kutubu, walipotubu. Kwa mfano, katika nchi ya Ninawi alikuwepo nabii aliyetumwa kuambia juu ya dhambi zao, aliitwa Yona katika Agano la Kale. Ukisoma Yona 3 mstari wa 3 mpaka wa 6, naona kwamba nabii huyu alipewa ujumbe na Mungu kuambia madhambi yao watu wa Ninawi, na watu wa Ninawi wakatubu dhambi zao. Na mfalme, Biblia inasema kwamba ukisoma mstari wa 3 mpaka wa 6 unaona kwamba mfalme alivaa magunia na alikaa juu ya majivu kama ishara ya toba. Kukaa juu ya majivu ilikuwa ni tendo la nje linaloonyesha hali ya ndani ya kujiona kwamba mimi Bwana bila neema yako sifai, mimi Bwana bila wewe sio kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni alama ya unyenyekevu mbele za Mungu. Ayubu naye anatuambia katika sura ya 42 mstari wa 6, anasema kwa hiyo nachukia nafsi yangu na kujuta katika mavumbi na majivu. Ayubu naye ndivyo anavyosema katika 46 mstari wa 6, alipokuwa akitubu mbele za Mungu akasema nachukia nafsi yangu na kujuta katika mavumbi na majivu. Na tukisoma kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 3, Daniel alitubu kwa niaba ya watu wake wana wa Israeli. Anasema katika mstari wa 3, nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Unaona, alivaa nguo za magunia, lakini haikutosha kuishia pale, akajivika akavaa na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyofanya katika Agano la Kale. Iko mifano mingi, muda hautoshi kwenda kote huko, lakini nilikuwa nakuonyesha kwamba tunaposema leo ni Jumatano ya Majivu, tunachota kutoka katika wazo la Agano la Kale juu ya toba inayoambatana na kuvaa magunia pamoja na kujipaka majivu kama alama ya unyenyekevu mbele za Mungu, kujiona kwamba bila Mungu, bila msaada wa Mungu, mimi nilivyo kwa asili na dhambi zangu sifai chochote mbele za Mungu. Ni neema ya Mungu tu inayonistahilisha ninapotubu mbele za Mungu. Somo letu la leo ambalo nimelisoma kutoka kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20, Mungu anatualika akisema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama damu zitakuwa kama sufi. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kuna mambo machache ambayo nataka niseme hapa kupitia somo hili kwa ufupi. Mungu anatoa nafasi ya toba. Katika somo hili Mungu anatualika anaposema njooni tusemezane, anatualika tupate nafasi ya kwenda mbele zake kuzungumza naye juu ya dhambi zetu. Mungu anatuita tuje kwake tuzungumze naye, akionyesha kuwa yeye ni mwenye huruma na yuko tayari kusamehe yeyote anayetubu. Kutubu maana yake nini? Kutubu ni neno linalotokana na neno la Kigiriki linalosema metanoia. Bwana asifiwe. Metanoia ni kugeuka, ni kutoka katika mwelekeo fulani unaokuwa unaenda nao unageukia upande mwingine. Metanoia, kutubu. Kutubu tu ni zaidi ya kusema oh, Mungu nisamee, sitarudia tena. Ni sawa hiyo, lakini toba hasa ni jambo la rohoni, ni kugeuka kutoka katika maisha ya kujitegemea, self-centeredness. Ni kuhama kutoka maisha ya kujiona kwamba wewe peke yako unastahili, wewe ni kama Mungu, unaweza kufanya chochote, unaweza kumfanya yeyote chochote. Ni kujiona kwamba wewe kama wewe unafaa na bila kumhitaji Mungu. Unahama kutoka katika kujitegemea, unaenda katika kumtegemea Mungu. Unatoka katika giza la utawala wa shetani, Kwenda sasa katika nuru ya Kristo, kwamba mimi kuanzia leo nitaitegemea nuru ya Kristo, nitamtegemea Yesu. Yesu atakuwa Bwana, atakuwa Mwokozi wa maisha yangu. Mimi bila huyu Yesu sifai, sitoshi. Ni badiliko la kiroho. Waingereza wanasema transformation, total transformation, mabadiliko ya dhati ya moyoni, ya kwamba sasa ninatoka katika ubinadamu wangu huu wa kujitegemea, wa kujijali mwenyewe, wa kujiona mimi mwenyewe na kuwaona wengine ni muhimu katika maisha haya. Bwana asifiwe. Katika mahubiri haya, katika neno hili, Mungu anatualika kuacha kiburi, kujiona kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine, kujiona kwamba sisi ni watu wa muhimu kuliko watu wengine, kujiona kwamba sisi tuko hivi tulivyo kwa sababu neema ya Mungu imetuwezesha. Na tunapojiona ya kwamba sasa labda tumejaa viburi, labda tuko self-centered, tunajiona kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wengine, au sisi ni wa thamani zaidi, au sisi ndio tunaostahili zaidi kuliko wengine. Ukijiona hivyo, ujue unamhitaji Mungu, unahitaji kurudi katika magoti. Kwaresma hii inatualika kutubu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema tusipotubu tutaangamia, lakini tukikubali tutakula mema ya nchi. Katika taifa letu la Tanzania na sisi sasa wa Afrika, labda katika continent yetu ya Afrika, kuna mambo ambayo mimi nayaona yananivunja moyo sana. Nimepata neema, bahati nzuri ya kuishi na kutembea katika nchi za wenzetu na kujua wanavyofikiri juu ya nchi zao, wanavyotamani kuona maendeleo katika nchi zao, mioyo ya uzalendo waliojaa uzalendo. Kwa mtu kuitwa Mtanzania kwa mfano ni kitu cha thamani ambacho mtu anajivunia na atafanya kitu chochote kinachowezekana ili nchi yake ya Tanzania, kama ni Mtanzania, nimesema Mtanzania kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini mtu mwingine wa nchi nyingine anasema nchi yangu ni bora kuliko hata mimi, jamii yangu ni bora kuliko mimi, kwa sababu mimi ni mmoja, lakini wengi watu wanafikiria katika concept, katika maana ya kwamba watu wanawaza kwamba nitafanya jambo hili kwa maslahi mapana ya nchi, hata kama mimi nitapoteza, hata kama mimi nitapotea, lakini nchi yangu ni bora, ni muhimu zaidi kuliko mimi, kwa sababu mimi ni mmoja, hawa ni wengi zaidi. Ndivyo watu wengi wanavyofikiri nje ya Tanzania. Au watu ambao tunaona wameendelea, wanatusaidia misaada hawa, au ambao tunatamani wakati mwingine kwenda kwao kutafuta kazi au kusomea kwao, hawakuwa hivi walivyo kimiujiza miujiza tu, au Mungu aliwapendelea tu kama tunavyofikiri. Wamebadilisha namna ya kufikiri. Na mimi natamani sana hata sisi tungebadilisha namna ya kufikiri. Maendeleo ya jamii ni matokeo ya jinsi jamii inavyofikiri. Maendeleo hata ya mtu binafsi katika familia ni matokeo ya jinsi unavyofikiri. Haleluya! Bila shaka mnanifahamu, mnaelewa ninachosema. Nimesikia mahali pengine wako watu, bahati mbaya sana, wanaweza kukwamisha maendeleo, kukwamisha miradi ya maendeleo katika sehemu zao, katika miji yao, katika mikoa yao, kwa sababu wanajiuliza, katika mradi huu mimi nitapata nini? Labda huyu aliyeleta mradi atapata sifa zaidi, labda atagombea zaidi, achaguliwe, mimi nipoteze. Labda huyu mtu anawaza hivyo. Ni fikra za kijinga za kishetani. Na mimi namuomba Mungu kupitia madhabahu hii watu wapone, watu watubu, watu wabadilike, wawe na mawazo yaliyobadilika ya kujiona kwamba ni heri mimi ningepoteza, lakini Watanzania wenzangu, wanajamii wenzangu, wilaya yangu, mkoa wangu ufaidi na mradi huu, kwa sababu mimi nitakuwepo, lakini watoto wangu watakuwepo, wajukuu wangu watakuwepo, watafaidi maendeleo ya mradi huu. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi na vigelegele kama unanielewa. Matatizo mengine tunayoyapata katika nchi zetu hizi, tunakufa mapema kwa sababu ya umaskini, tunakosa dawa mahospitalini, tuna barabara mbovu. Mtu kufika hospitali anachukua muda mrefu kwa sababu anapita barabara ya vumbi yenye mashimo, wanamkimbiza hospitalini, hawezi kufika. Tunakufa mapema, tunafikiri Mungu amependa, ni mapenzi ya Mungu, tunafarijiana hivyo. Vifo vingine sio mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu tumekosa maendeleo. Maendeleo yanatuongezea maisha. Kimuuliza baba askofu ambaye anasafiri sana nchi za nje huku, anajua crisis mojawapo katika nchi za Ulaya kwa sasa hivi ni watu kuchelewa kufa.
Watu wakichelewa kufa, maana yake unakuwa na nchi inakuwa na wazee wengi ambao hawafanyi kazi. Kwa hiyo uchumi wa nchi unabeba grupu kubwa la wazee ambao hawafanyi kazi. Kwa hiyo vijana wale waliopo wanalazimika kufanya kazi kuzalisha kwa faida ya kwa ajili ya kutunza wazee. Ni kwa sababu maendeleo yamechangia watu kuishi miaka mingi zaidi. Ndio maana anasema msipokubali kutubu dhambi hii ya ubinafsi mtaangamia, lakini mkitubu mtakula mema ya nchi. Toba maana yake ubadilike, uhame katika kujipenda mwenyewe, wapende wengine. Biblia imesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa wewe ujipende tu mwenyewe, unajilimbikiza mali tu, unaendelea ku accumulate pesa tu kwa sababu umepata nafasi, umepata cheo. Nimesikia mahali pengine wa Tanzania mahali fulani wanafukuzwa wanapolima katika mahali fulani kwa sababu wapo viongozi fulani wachache wamejimilikisha ardhi kubwa ambayo hata waitumia waiendeleze. Lakini watu wa Tanzania fulani wanafukuzwa, wanahamishwa, wanafanywa vitu vya namna hiyo kwa sababu kuna kigogo mmoja anajiona yeye ndiye anastahili kupata hivyo vyote. Namuomba Mungu sana atupe viongozi wakati huu wa mwaka huu tutakapochagua, tuwe na viongozi wenye uchungu kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, wenye uchungu, viongozi ambao watakosa usingizi kwa ajili ya maskini walioko Tanzania, viongozi ambao wataona hawana maana kama hawatapambana kwa ajili ya Watanzania wanaolipa mishahara kupitia kodi zao. Na kwa lazima hii ninamuomba Mungu, kama kuna watu wanaonisikia, kwa lazima hii itakuwa na maana kama tutabadilika. Kubadilika na kutubu sio kuacha uzinzi, sio kuacha pombe tu kama tunavyofikiri. Ni zaidi ya hilo, ni kubadilika maisha mazima, mtazamo mzima, ukamwelekea Mungu, ukatamani kumpendeza Mungu, ukaishi kwa ajili yako na kwa ajili ya jirani. Haleluya! Maisha ambayo yanamzalia Mungu matunda ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Maisha ambayo watu wakikutazama wanakuona wewe ni mtu wa Mungu. Uwe huko kanisani, uwe nje ya kanisa, wanaona matunda ya Mungu, wanaona upendo wako, wanaona uchungu ulionao kwa kuwahurumia watu, hasa wanyonge na maskini. Yesu alipokuwa duniani aliwajali zaidi maskini, aliwajali sana wanyonge zaidi, ndio alijipambanua nao na akawaita hawa ni ndugu zangu, ndio rafiki zangu, kwa sababu hao ndio waliokuwa wanakandamizwa, na Yesu alikuja kuwapa hadhi, kuwaheshimu, kuwaheshimisha. Wale ambao walikuwa wanaonekana hawafai, aliwapa nafasi katika ufalme wa mbinguni. Toba, kumbuka, ni kubadilika. Total transformation ni mabadiliko ya kiroho. Toba ya kuhama kutoka katika utawala wa Ibilisi kwenda katika utawala wa Mungu, kutafuta kufanya mambo yanayompendeza Mungu na watu wengine. Bwana asifiwe. Katika somo hili ambalo nimelisoma linatuonyesha kwamba msamaha wa dhambi ni wa kina. Mungu huyu tunayemsikia, tunayemhubiri, akisamehe anasahau, anageuza maisha yetu yanakuwa mapya. Ndio maana anasema dhambi zetu japokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufi, kama sufi. Maana yake hata dhambi zingekuwa ngumu baya kiasi gani, Mungu ana uwezo wa kuzibadilisha, akaziona kama hazipo kabisa, akazisahau. Kwa hiyo usije ukafikia mahala ukafikiri, mimi dhambi zangu zimeshindikana, ukajikatia tamaa ukasema nyetinkiagasha, mimi ni wabasi wa motoni tu, dhambi nilizofanya hizi hata watu wazijui. Najua wanadamu ni viumbe ambao huwezi kuwajua. Mwanadamu unakutana naye, mambo anayofanya sirini, Mungu angekuwa anatufunulia tukayaona hivi, tungeona mambo ya ajabu sana. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba katika Biblia, katika neno hili tunakumbushwa kwamba hata dhambi zetu zingekuwa mbaya kiasi gani, Mungu ana uwezo wa kuzibadilisha. Kwa hiyo usijikatie tamaa. Ukitubu, ukamwelekea Yesu, ukamkaribisha Yesu, huyu ambaye amemwaga damu yake ya thamani kwa ajili yetu, huyu ambaye amekubali kwenda msalabani kupigwa kwa ajili yake, akabeba aibu kwa ajili yetu, anaweza kutusamehe na kutuweka huru, tukawa kama vile hatujawahi kufanya dhambi. Mungu akisamehe, Biblia inasema anasahau. Mimi natoa wito kupitia mahubiri haya, hata wewe kwa kuwa ni mtoto wa Mungu, ukisamehe usahau. Ukimwona mtu amekukwaza, amekuumiza, hakuna kitu kilicho kigumu, msamehe bure. Kama ameomba msamaha, na hata kama hajaomba msamaha, kuna kitu kinaitwa kuachilia.
Mwachie Mungu, atajua mwenyewe. Mungu ndiye atakayeshughulika naye. Lakini wewe uwe na amani na kila mtu. Katika Kwaresma hii tafuta kuwa na amani na nani? Na Mungu. Mwachie Mungu akupiganie, akutetee kwa wale waliokukwaza, kwa wale wanaokuinda, kwa wale wanaokuonea, kwa wanaokudhulumu. Usibebe chuki moyoni. Kwaresma hii uwe huru, mwachie Yesu abebe, wewe akutetee. Haleluya. Utembee ukiwa umewekwa huru, huna machungu moyoni, huna hasira moyoni. Umbebeshe Yesu aliyekwenda msalabani kwa ajili ya kubeba dhambi zetu. Nafsi yako iwe nyepesi. Nafsi yako iwe nyepesi. Utapata faida, utapata amani na Mungu, utapata amani na jirani zako, utaishi katika maisha yaliyo huru, utapata usingizi. Na yapo magonjwa ambayo utayapunguza ikiwa utasamehe. Magonjwa ambayo yanatokana na msongo wa mawazo yanayotokana kutokusamehe na kubaki na machukichuki tu na kutamani maadui zako wafe na unaona hawafi. Unatamani kuwaona wanakwama na hawakwami. Sasa unatamani kuona wameshindikana lakini wanaendelea kuishi. Sasa utapata shida sana. Lakini ukisema basi namwachia Mungu ndiye anayejua, Bwana atanipigania na mimi nitafanya nini? Tanyamaza kimya. Kwa hiyo unasamehe, unaachilia, unaishi kwa furaha. Katika Kwaresma hii Mungu atusaidie sana kuwa na roho hizo. Na hii inawezekana tukiona ni magumu, tuende mbele za Yesu, tupige magoti, atusaidie. Atatuweka huru na atatusaidia kusamehe. Jambo la lingine katika somo hili ni baraka kwa wanaotii. Anasema kama tutatubu tutakula mema ya nchi. Maana yake tukibadilisha mioyo tutakaa kwa amani. Mtu aliyetubu na kutengeneza anakula mema ya nchi, anakaa na amani na watoto wake na mke wake na nchi yake, anatamani kuona wengine wanafai, wanaendelea. Toba ina attract maendeleo katika jamii, katika familia. Toba tunakula mema ya nchi, lakini tutapata uzima wa milele pia. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Jambo la mwisho ni kwamba kuna adhabu kwa wasiokubali kutii. Uasi dhidi ya Mungu huleta maangamizi na maafa maishani. Sema kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, kinywa cha Bwana kimenena hayo. Bwana atusaidie sana ndugu zangu. Siku 40 hizi za Kwaresma kabla ya Pasaka, maisha yetu yawe maisha ya toba. Toba sio jambo la siku moja, ni maisha mazima. Na sisi Waluteri tunakaza hilo kwamba toba ni maisha mazima, maisha mazima. Maisha yetu yawe ni maisha ya kutengeneza na Mungu, kutengeneza na watu tunaowakosea. Kuna kitu kinaitwa horizontal and vertical relationship. Maana yake horizontal vertical relationship ni uhusiano wangu na Mungu. Uhusiano wangu na Mungu unapokuwa mzuri, unatengeneza kitu kinaitwa vertical relationship. Maana yake mahusiano yangu na wengine na jirani zangu. Na mahusiano yangu na jirani zangu ni matokeo ya mahusiano yangu na Mungu. Mungu atubariki katika neno hili sasa na hata milele. Amen.